Sasa hivi na wewe unajua kabisa huu ni msala. Si msala huu. Mtu tukafanyaje sasa? Yaani vitu vingine ovyo kabisa.
Drama, drama zone. Drama, drama zone. Drama, drama zone. Mwenzenu nawaona waliokufa. Drama zone. Maluweluwe misala. Drama zone. Lala kukipambazuka. Drama zone. Oh, drama. Drama zone.
Naomba mzigo wangu. Hapa sina la kupoteza. Naomba pesa yangu. Mwaka mzima na kudai. Hakuna cha problema wala nini. Nilichokifuata hapa ni pesa yangu. Hapa hunizungushi tena. Naomba pesa yangu. Huwezi kukaa kwenye nyumba ya mtu mwaka mzima bila kulipa kodi. Hii nyumba babako? Au tunahusiana na nini mimi na wewe?
Mzee, mbona kama sio mstaarabu?
Ustaarabu wa nini?
Yaani unafika tu mzee hata salamu.
Salamu inahusu nini? Salamu na hela yangu? Acha mambo yako. Salamu ile itanisaidia nini ndani ya pesa yangu?
Unajua madhara yaliyotukuta.
Wewe mimi hainihusu. Mimi nilichokifuata hapa ni pesa yangu. Salamu, what is salamu? Wewe vipi wewe?
Sasa samani mpatwa na msiba hapa ndugu yetu hapa na shangazi yake huko mkoani amefariki.
Eh.
Kwa hiyo tunajadiliana hapa tusafirishe mwili.
Amefiwa na shangazi yake.
Eh.
Sasa mbona aseme amekaa kama zindiko? What is this bwana? Poleni sana vijana.
Asante.
Eh, pole sana. Okay, pamoja umefiwa na baba yako sina mshangazi yako, mimi hainihusu. Msiba ni wako kwako wewe. Mimi ninachokihitaji hapa ni pesa yangu. Umeelewa vizuri? Huwezi jua, you never know pesa nimeipata vipi.
Sasa mzee, hivi hujawahi kufiwa eh?
Kufiwa kitu gani? Kila mtu anafiwa, lakini kufiwa na pesa, naomba hela yangu. Pesa ni shetani. Pesa inavunja udugu. Nipe pesa yangu. Huwezi kukaa ndani ya nyumba yangu mwaka mzima. We demu, unakaa mwaka mzima bila kunilipa hela yangu. We demu.
Mzee wangu.
We vipi bwana?
Yaani wewe ungetusubiria tu. Akitoka huko msibani, si hela yako tutakupa mzee. Naomba tuvumilie.
Dogo, bwana mdogo una busara na hekima. Hapo sawa, okay. Nakupa siku hizo tatu, na wapeni siku tatu. Nadhani ndani ya siku tatu msiba utakuwa umeshaisha, si ndio? Unipe pesa yangu ndani ya siku tatu, nimekupa ofa hiyo. Poleni sana vijana, sawa?
Sawa.
Eh, poleni.
Sawa mzee wangu.
Unakuwaje unanipigiza pesa za watu? Njoo funga mlango wako.
Hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu, vya hisia na kudeka.
Sasa afadhali. Ila mimi nina wazo moja.
Wazo gani?
Tusikilizane kwa makini. Mnaonaje hii maiti tungefikia humu ndani tukaichimbia humu tukaifukia?
Drama, drama zone. Drama, drama zone. Drama, drama zone. Drama, drama zone.
Yaani huyu si msawa Na mwingine.
Wewe mpumbavu, sikia nikwambie. Yaani unanipinga pinga sana we. Yaani mimi nakumind kinyama we, nakumind, yaani nakumind kishenzi. Sasa sikia nikwambie. Huu mwili ukinuka humu ndani, msinishirikishe kwa chochote. Natoka hapa, nenda kuchukua chepe. Tunamfukia humu ndani, mtake msitake anafukiwa. Wewe usipende kunifuatilia fuatilia wewe.
Mimi nilikuwa na ushauri mmoja. Mimi naona bora tulizime. Sawa.
Umepatwa na nini mwanangu? Ungepokea basi simu nami nikaelewa na tatizo gani. Alo Lama. Alo Lama mwanangu, uje nyumbani sasa hivi. Naomba tuje tufanye ushirikiano mimi na wewe. Kila nikimpigia simu Chimami apokee. Kwa sababu hata simuelewi Chimami, yani mpaka nani, yani mpaka raha sina. Yani sijakula tangu jana. Nataka ushirikiano wako mwanangu. Tuje tumtafute ndugu yako aliko, mimi sikujui na wala mimi sijui hajaniaga kwenda kokote. Usiniachie peke yangu swala hili mwanangu. Yule ni dada yako. Hujui kapatikana na tatizo gani. Nakuomba mwanangu sasa hivi nikuone hapa. Watoto watanitia ugonjwa wa moyo jamani.
Hey, matonge tena wewe. Umemisi nini? Umenimisi. Mpaka leo umekuja kwetu. Nini? Eti nishafuba. Wenzio huko ana wewe acha masiara. Ah, niambie kilichokuleta. Alifubana.
Mimi mwenyewe sasa hivi nimenawiri fresh.
Ah, niambie. Baba unakuwa na habari njema.
Okay, yote tisa. Mimi kuna jambo limenileta.
Nataka nikukatishe kwanza kwenye hilo jambo. Kama ni sapampa. Hela baba, sina hela.
Ila kama una jambo lingine lileke mezani.
Sijafuata hilo kwa leo.
Niambie.
Msingi nilichofuata leo nilikuwa na shida na cheki.
Mzongo umekulia kiasi hicho mpaka chepe. Unaenda kusaidia fundi? Fundi ujenzi wa siku hizi. Toka lini wewe Matonge ukawa fundi ujenzi? Hey, wanatembelea nyota yako.
Wewe unaongeongea nini bwana?
Chepe la nini?
Mimi nina shida ya cheki, maongezi ya nini sasa?
Haya. Chepe langu ile. Umeliona? Lisirudi lili limevunjika baba au limepinda. Lirudi likiwa hivi hivi. Lirudi kama lilivyo.
Mbona masharti mengi na wewe?
Habari ndio hiyo.
Masharti mengi ya nini?
Ndio hivyo.
Okay, basi poa.
Haya. Matonge. Ila nitakufuatilia.
Najua leo kamekuwa kakali. Kuna jambo nataraji.
Naona mke wangu nagonga maji kwa raha zako leo.
Hebu kwanza mume wangu, vipi mbona kwa spidi hai hai?
Hakuna cha subiri hai hai. Leo sio Simba wala sio Yanga, sio JKT wala sio Azamu. Yaani mambo bila bila, hali imekuwa ngumu, jua linawaka. Yeah. Labda nikwambie tu, namaanisha kwamba yule mpangaji wangu nomdai mwaka mzima, nitegemea nipe miezi 6 tu nipate la duniani, kafiwa. Amefiwa. Nimkuta nampa lambi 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 hizo, pole sana kwa kufiwa. Lambi lambi pole kwa kufiwa. Ah, mimi nifanyeje? Kafiwa tena ukweli kabisa.
Sasa kufiwa kwake na sisi hapa pesa yetu hapo vinahusianaje hapo katikati?
Uhusiano upo. Kafiwa na msiba, wewe unataka la duniani burudani starehe. Kafiwa.
Kama yeye kafiwa ndo kuna ile lambilambi wanachangishana changishana. Wewe umeshindwa hata kuchukua lambilambi ukaniletea mimi hapa nyumbani.
Hivyo na wazimu Mtu mzima nichukue mia lambi lambi, nimeeleweka vipi hapo? Aje angalie jishikilie kwa sometime. Utachukuaje la lambi lambi? Kwa lambi lambi ni shilingi 750 ile. Mimi namda karibu 250,000. Wewe 750 itakusaidia nini la lambi lambi?
Haya, umerudi na nini mpaka sasa hivi hapa?
Nirudi na nini? Nimerudi na maisha yangu ya kawaida tu.
Una bei gani hapo mfukoni?
Ninakuhusu nini? Usipende hela wewe. Sina senti 5.
Sasa si ungekuja nayo hata hiyo mwenyewe nikaenda kuweka hata vikope tu kidogo.
Wewe mwanamke wewe.
Mwanaume una shida gani? Mimi nimepata mwanaume design.
Kwanza ina haja kuweka makopi wala sio lazima kuweka masini na nini. Utakuwa kipofu. Hapo ulipo unapendeza uweze kuweka mikopi ukiwa kipofu halafu. Jiangalie usipende hela wewe. Sometimes muelewe mwanamume akikwambia sina kitu, elewa hana kitu. Wewe vipi wewe?
Usinilagai mimi uko na maneno yako.
Nenda zako.
Mwanaume mimi mwanaume wa design gani? Lakini mimi nataka kupendeza kila siku nakuwa hivi hivi.
Unapenda hela kama mfuko.
Kelele bwana.
Ah, poa tu yote maisha.
Ah, hivi mimi nimeolewa, nimejioa au imekuwaje? Mwanaume gani kila siku ana pesa, kila siku ana pesa.
Utajua wewe.
Ah.
Sometimes mwanamume naye anakosa, usifosi.
Utajua mwenyewe kila siku unakosa utapata lini? Labda siku ukifa ndo utapata pesa.
Wewe mwanamume akikwambia mimi sina kitu, sina kitu. Kwani vipi?
Wewe kila siku huna, kila siku una, lini utapata?
Haya, nenda kadange kadange, si ushauri ya kudanga kadange huko.
Ndiyo naenda.
Wewe vipi wewe?
Muone pia.
Wewe mwanamume hana kitu unang'ang'ania, ungechukua lambi lambi, nichukue lambi lambi hiyo vipi? Hi, wewe vipi wewe? Usinitie majaribuni mimi mtu mzee wa watu. Tena ushindwe.
Na ulegee na sehemu zako zote za mwili. We vipi we? Sinichukulie kivile, kama sina hela unielewe. Shazi ya kudanga nenda kadange.
Mwenzenu nawaona waliokufa, maluweluwe misala, lala kukipambazuka.